Mungu Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na upendo, tunakushukuru mno kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako kwetu. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi katika siku hii ya leo. Tunakushukuru mno Mungu kwa jinsi ambavyo umetupa kibali hata siku hii ya leo, jioni hii, kuweza kukutanika mahali hapa kwa ajili ya neno lako na kwa ajili ya kuomba pamoja. Tunakushukuru mno kwa jinsi ambavyo umeweza kututunza sisi tulioko hapa, lakini hata na wenzetu ambao wametawanyika katika sehemu mbalimbali, kwamba kwa pamoja unatuleta jioni hii na kuifanya kuwa takatifu kwako. Tunakuomba ukatubariki kwa neno lako, ukatubariki Bwana, tuuone uwepo wako hapa tangu tunapoanza, tuuone uwepo wako jinsi tunavyoendelea hata kufika mwisho. Tukabarikiwe nawe kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amin. Basi katika siku hii ya leo nimeona tuanze au tuongozwe na neno linalohusiana sana na maisha ya maombi. Tasoma kutoka waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo, mlango ule wa pili, nitasoma mstari ule wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa kwanza. Nitasoma kwa kuongezea mpaka kufikia mstari ule wa 4. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Ndugu zangu, kuanzia juma hili katika jumuiya zetu hizi za Patmo tumeanza rasmi kupanua huduma ile ya maombi, na kipekee tutumie lugha ya maombezi, ambapo tumeingia katika hatua za kuombeana, tukiwasiliana kila mmoja na mwingine kupitia kwa Mungu wetu kwa njia ya sala na kwa njia ya maombezi. Kwa hiyo nimeona ni jambo jema tunapoingia katika huduma hiyo kukumbushana mambo ya msingi kuhusu maombi. Na tunajua kabisa kwamba kila mmoja ni muombaji na anajua, lakini ni vizuri kukumbushana mambo muhimu na mambo ya msingi. Si vibaya kukumbushana, tunakumbushana mambo mengi, na hili wakati huu tunapoanza huduma hiyo tuweze kufanya hivyo. Na tulivyoanza huduma hii si kwamba tutarudi nyuma, tutaendelea na huduma hii. Imeanza na mapana yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutoa kibali kwa ajili ya huduma hiyo. Kama mnavyofahamu, sisi katika huduma zetu tunasema ni faraja na maombi pamoja na neno la Mungu. Sasa ile ya maombi ilikuwa haijakaa katika utaratibu ule ambao tulikuwa tunamuomba Bwana iwe hivyo. Lakini sasa tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali kile. Haijalishi kwamba tuko sehemu gani hapa ndani ya nchi yetu au hata nje, tunafahamu kwamba maombi yanatuleta pamoja na yanaweza kwenda mbali sana, yakatugusa hata na umbali wetu ambao unatutenga. Kwa hiyo ni huduma muhimu sana inayotuleta pamoja sana sana, na tunaomba Mungu atupe nguvu. Wale ambao safari hii majina yao yanazunguka katika kuombewa, kipindi kijacho nao watakuwa waombaji kwa ajili ya wengine kama ambavyo tumekusudia na ambavyo ni lengo letu. Tunapata nguvu kubwa katika kuombea wengine. Kwa hiyo ni huduma muhimu ambayo inaimarisha imani yako hata wewe unayeomba, kwa sababu ni huduma ya msingi kabisa.
Kwa hiyo yapo maneno manne ambayo katika somo hili ambalo tumelisoma yanayojitokeza pale kulingana na Mtume Paulo anavyotufundisha. Na ndugu zangu, maneno haya hayakutumika bure tu, yametumika kwa makusudi. Yametumika kwa makusudi, na kila moja lina maana yake. Lakini si kwamba ni maneno manne tofauti. Yanaweza kuwa tofauti, lakini katika maisha ya muombaji yakawa katika vitendo yanafanyika kwa wakati mmoja. Maneno hayo ambayo yanaendana sana na kufunga sura nzima au kuonyesha ramani nzima ya maombi ni neno la kwanza ni lile dua, nataka dua. Alafu la pili ni lile sala, au wengine pale version nyingine zinatumia maombi, dua, sala au maombi. Na la tatu ni lile maombezi. La nne ni shukrani. Hizi ni nguzo za mtu anayeomba. Katika maelezo yangu nitabaki na nguzo tatu baada kwa jinsi nitakavyoendelea kutoa maelezo kuhusu nguzo hizi za maisha ya maombi. Kwanza kabisa, hata katika uandishi wake nimejaribu kuangalia hata katika lugha ya asili ya Kiyunani, sawa kabisa waliotafsiri wametumia maelezo mazuri, na anatumia na kuunganisha pamoja na koma, anatumia na kuonyesha kwamba kila moja peke yake linajisimamia na ni kamili. Kila moja peke yake linajisimamia na ni kamili. Anasema nataka dua, koma, alafu anasema na sala, koma, alafu anasema na maombezi, koma, alafu anasema na shukrani. Hasemi nataka dua, koma, sala, koma, maombezi, koma, na shukrani. Anaipa kila moja kile tunasema kwamba ni kiunganisho cha na, kuonyesha kwamba lenyewe peke yake linajisimamia. Mfano mzuri sana wa lugha ya namna hii katika Biblia pamoja na kwenye makiri zetu za imani zile mapokeo ya kanisa, kuna tofauti kubwa sana neno linapotanguliwa na kiunganisho na linapokuwa na koma tu peke yake pasipo na. Mfano mzuri ni Utatu Mtakatifu ambao wengi wanaukosea sana katika kuutamka. Matokeo yake wanatengeneza miungu mitatu. Wanasema katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hao ni watatu katika utaalamu wa lugha. Hao ni watatu. Kwa hiyo umsikie askofu, umsikie mchungaji, umsikie mwalimu awaye yeyote anayetamka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni makosa. Yanatamkwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Zile na lazima ziweze kutokea kuunganisha ule mmoja. Kwa hiyo Paulo anaonyesha kwamba kila moja inajisimamia, lakini kwa ajili ya na zote zinaunganishwa. Zote zinaunganishwa. Tatu au nne, lakini zote zimeunganishwa. Na ndio maana ya lile na kuonekana ikijitokeza pale. Jambo hili ni muhimu sana wakati tunaposoma mambo haya. Kwa hiyo Paulo anataka kuonyesha kwamba kila moja inajisimamia na ina maana yake, lakini zote kwa pamoja ni kitu kimoja. Na ndio maana nikasema mwanzoni kwamba baadaye nitabaki na nguzo tatu, kwa sababu katika mafafanuzi mengine wanaonyesha kana kwamba maombi au sala yanachukua yale mengine matatu. Kwa mfano nikisema sala ya maombezi, sala ya shukrani, sala ya ambayo ni dua, ni kitu kile kile, lakini zote tunaita sala. Sasa kwanza sala ni nini? Sala tunachosema ni kwamba ni njia yeyote ambayo mtu anayeamini, kwa tafsiri ya Kikristo, anawasiliana au anawasilisha jambo muhimu ili kumshawishi yeye aliye na nguvu ambaye ni Mungu kuweza kusikia na kubadilisha ili aweze kufanya. Hiyo ndio sala. Ndio sala. Ni hali ile ambayo mtu anakwenda nayo kabisa kwa makusudi ya kupeleka jambo Mbele za yeye ambaye anaamini kwamba ni mkubwa na ana mamlaka ya kufanya hayo mabadiliko. Maombi ya kawaida kwa wanadamu wengine, watawala na wengine wenye mamlaka, kwa wazazi na hivyo, tuweza kusema kwamba namuomba baba chai, namuomba baba pesa ya chakula, namuomba mama hiki, namuomba. Ni lugha ya maombi ya kawaida. Lakini inapokuja kwenye maisha ya kiroho ambapo tunazungumza kwa misingi ya sala, ina maana kwamba ni maombi yanayoelekezwa kwa Mungu kwa makusudi ya kumgusa Mungu na kumshawishi aweze kukubali kufanya jambo ambalo tumelipeleka mbele zake. Kwa hiyo sala inachukua haya yote matatu. Tukumbuke hilo. Inachukua, lakini katika tafsiri ya sala kama peke yake, sala ni kitendo ambacho tunakifanya kila siku. Kuna sala za asubuhi, kuna sala za mchana, kuna sala za jioni, kuna sala ya chakula, kuna hizo sala zote zipo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba yaweza kuwepo sala ya shukrani, yaweza kuwepo sala ya maombezi na vitu vya jinsi hiyo. Matokeo yake ni kwamba basi tukiipa sura ile kwamba yote yanachukuliwa. Kwa upande mmoja, Paulo anataka kutofautisha kwamba ziko sala zile za kawaida ambazo tumezoea kuzifanya mara kwa mara na kila wakati, ambazo tunaziita sala, ambapo tunapokwenda kwa mfano katika maombezi, ni zaidi ya ile sala ya kawaida tuliyozoea kuifanya. Lakini kwa maana ya pili ndio hiyo nayoizungumza kwamba sala inachukua hayo mengine yote. Hata tukifanya intercession ambayo ni mambo yale ya maombezi, ni kundi la sala. Kwa hiyo kama tukichukua katika upana huo ni kwamba tunabaki na sala ya maombezi, sala ya shukrani na sala ambayo ni katika maana ya dua. Na Paulo ndicho anachokiagiza kwamba anataka sala na maombezi na shukrani na dua zifanyike kwa ajili ya watu wote. Dua ni nini? Dua ni nini? Ndugu zangu, neno ambalo linatumika kwa ajili ya kuelezea maana ya dua ni ombi maalum, request kwa lugha ya Kiingereza, supplication. Yaani ni kitu ambacho unajua kabisa kwamba ni hiki ndicho ninachotaka kukibeba kwenda nacho mbele za Mungu, nje ya mambo ambayo kila siku ninayapeleka mbele za Mungu, nje na utaratibu niliozoea kwamba kila siku nikiamka asubuhi nitafanya sala, mchana nitafanya sala, jioni nitafanya sala, nje ya utaratibu ule. Lakini dua ni maombi ya kuzama, ni sala ya kuzama katika jambo au mambo ambayo unayaona kwamba mambo haya ni muhimu na ni ya kipekee na ninapenda kuyanyanyua na kuyaweka mbele za Mungu. Paulo anapoagiza kwamba dua zifanyike, maana yake ni kwamba maombi ya jinsi hiyo yanahitajika wakati mwingine. Na ndipo pale tunapoweza kusema kwamba mtu anaweza kufanya dua hizo kwa njia mbalimbali, mwingine kwa kufunga na kufanya dua hizo. Inawezekana kuna mgonjwa anataka kuombewa, kanisa au kikundi cha watu au mtu binafsi anaamua kwamba anataka kufanya maombezi maalum kwa ajili ya mgonjwa huyu. Kinachofanyika pale ni dua. Unabeba mtu yule, unamwombea. Lakini wakati huo huo, pamoja na kwamba ni kitu unachozama kwenda nacho, inakwenda kuunganika na kitu kile tunachokiita maombezi. Maombezi ni maombi ambayo unayafanya kwa niaba ya mtu mwingine, intercession, kuintersect, kuingilia katikati ili kuhakikisha kwamba unamfanyia mtu yule kitu ambacho peke yake asingeweza kukifanya. Kwa hiyo dua inaweza ikaenda pamoja na sura ya intercession, ya maombezi, kwa maana ya kwamba namjua mtu fulani, yeye mwenyewe hawezi. Mzee Yakobo anatufundisha na anatukumbusha sana kuomba kwa ajili ya wagonjwa, kupaka mafuta na vitu hivyo. Anachokizungumza katika lugha ile katika waraka wake ni kwamba unafanya hii ambayo tunasema kwamba ni request, maombi maalum kwa ajili ya mgonjwa, lakini wakati huo huo wewe unambeba mtu yule kwa niaba yake kumsogeza mbele za Mungu kwa ajili ya hitaji lake.
Kwa hiyo huoni kwamba aina mbili za maombi zimekutana, dua pamoja na maombezi. Ndio maana nikasema kwamba Paulo anataja hivi kama vitu vinne, lakini vimeungana. Kila kimoja kina namna yake na maana yake na lengo lake, kinaweza kufafanuliwa kwa undani, lakini wakati huo huo vinaungana. Vinaweza vikafanyika vyote viwili kwa pamoja, kama mfano huo nilioutoa. Na katika Biblia tuna utajiri mkubwa sana, utajiri mkubwa sana wa aina za dua ambazo zinafanyika ni mwingi. Baadaye tutapita na kuangalia baadhi ya mistari ya jinsi hiyo. Kusudi zima la dua, lengo zima la dua, pamoja na ile ya pili ambayo nimesema kwamba maombezi ni sala ya kuingilia kati kwa ajili yako binafsi au kwa ajili ya mtu mwingine ambaye umeona kwamba kwa sababu mbalimbali anahitaji kubebwa. Ninapokuambia kwamba ndugu yangu, nina tatizo fulani, ninaomba unichukue katika maombi, nilichokifanya katika kukuomba kule ni kwamba ufanye dua kwa ajili yangu, na wakati huo huo wewe uwe muombezi wangu, unifanyie maombezi. Mambo mawili yote yanakwenda kwa pamoja. Na sifa moja au dai moja kubwa sana la kufanya haya, kufanya dua na kufanya maombezi, ni maandalizi. Ni maandalizi. Hatukurupuki kwa kawaida, nadhani tunafahamu sisi sote. Hatukurupuki tunapofanya dua na hatukurupuki tunapofanya maombezi. Tunaweza tukafanya sala kila siku. Kwa mfano, watu wakija kunitembelea hapo, unaweza kufanya nao sala mbalimbali. Wanaingia, tunafanya sala, wanatoka, wanakuja na wengine, tunafanya sala, wanatoka, na hivyo sala zile za kawaida kama nilivyozungumza katika sura yake. Lakini tunaposema kwamba sasa tunaingia katika kuombea jambo fulani maalum, kuna kujipanga. Kuna kujipanga. Kujipanga kwa maisha yangu mimi ambaye ninakubeba katika maombi yale, katika dua ile, lakini vile vile hata kwa yule ambaye anabebwa katika maombi yale, kujihakikisha kwamba tumejiweka sawa mbele za Mungu. Na siri moja katika hiyo maombi ya jinsi hiyo ni kule kukubali kushuka na kunyenyekea, kujishusha kwa yeye ambaye anaomba, kwa maana ya kwamba ni kumuinua Mungu katika utukufu. Kujishusha, unapojishusha ina maana umemuinua Mungu. Tunaposimama mimi na mama hapa, kama tumelingana, nikishuka ina maana yeye anakuwa juu kuliko mimi. Na jambo hili, picha hii ya kushuka tunapokwenda katika dua, kushuka tunapoingia katika kufanya maombi maalum kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya kitu fulani, ni picha muhimu sana. Huwezi kwenda katika dua na maombezi kwa sura ya kawaida tuliyozoea. Si kwamba kuna sala ndogo, lakini hata Mungu anajua kwamba sasa hili linalofanyika leo hapa, hiki ni kimbunga. Na nguvu zetu zinazoonekana katika kufanya dua ni ile nguvu ya kujishusha. Na ndio maana watu wanaoingia katika dua na kufanya maombezi maalum kwa ajili ya watu wengine wanajidhili kwa njia ya toba, kwa maana ya kwamba kujibainisha na Mungu kwamba wao ni wakosaji, ni wenye dhambi kabisa kabisa, na kuuacha utakatifu na utukufu wa Mungu ung'are kupita kiasi na ukuu wake na uweza wake. Hili linampendeza Mungu sana. Tunaposhuka, tunapojishusha, tunapojinyenyekeza, na Mungu akaonekana ameinuliwa sana, amepandishwa sana juu, nguvu zake na utukufu wake vinaonekana kweli kweli. Ndugu zangu, hiyo imepata picha kamili ya dua. Dua haiendewi hivi hivi, na si lugha tunayoitumia sana katika misamiati yetu ya kila siku, lakini ni neno muhimu ambalo lazima tulijue, na tusipolijua na kulitofautisha na neno la kawaida la kila siku la sala, tutakuwa hatujaelewa. Nirudie tena, sifa kubwa katika kumwendea Bwana kwa dua ni kukubali kushuka sana. Na kushuka maana yake ni kukubali nafasi yako ya kwamba ni mwenye dhambi, hustahili, Kuna mistari mingi, tukipata nafasi tutajaribu kuangalia. Hakuna aliyemwendea Bwana kwa dua ambaye alikwenda akijifanya analingana naye. Hata Daudi ambaye ndio anayetawala Biblia kwa maneno mengi au kwa dua nyingi, tunaona kwamba ndiye anayebeba zaburi nyingi zenye lugha ya kujishusha mbele za Mungu na kujidhili kupita kiasi. Kwa sababu sifa ya mtu anayekwenda mbele za Mungu kwa dua, ama kwa ajili ya mambo yake binafsi au kwa ajili ya kumbeba mwingine kwa maombezi, ni lazima muombaji huyo akubali kushuka miguuni pa Mungu, ili Mungu apande juu sana, Mungu ainuliwe sana, utakatifu wake uonekane sana, na utukufu wake ukapate kuzidi kung'ara. Isipofikiwa hatua hiyo, mawasiliano kati yetu na Mungu anayepokea maombezi yetu, anayepokea dua zetu, hayawezi kukamilika. Jambo hili ni muhimu sana sana, na ndilo linalotofautisha. Na ndio maana tunaalikana, tunasema kesho tutaomba kwa ajili ya Steve. Ndugu zangu, nitoe tu mfano. Siku ile mimi nikiwa ninaamka, ninalala kwa ajili ya kuamkia matibabu nikiwa nimelazwa hospitalini kule Afrika Kusini. Kilichofanyika katika siku ile ilikuwa ni dua. Na hii intercession, maombezi haya yaliyofanywa na watu kutoka sehemu mbalimbali duniani, sikuwa na haja hata kidogo ya kuuliza ikiwa watu wananiombea. Ndugu zangu, inapofanyika dua na watu wanakubeba katika maombezi, Roho Mtakatifu atakuonyesha tu kwamba sasa, hata sasa hivi ulivyo, uhai wako upo kwa sababu kuna watu wapo kwenye magoti kwa ajili yako. Na ni ishara ya kwamba watu wale walikuwa wamejifunga sawasawa. Mimi niliona ishara zote na nimelisema tena na tena na tena, kwa sababu nimeliona na nimelishuhudia mimi mwenyewe kwamba watu wamejidhili mbele za Mungu kwa ajili yangu, wameshuka mbele za Mungu kwa ajili yangu, na wamenibeba na kunichukua kunipandisha katika kiti cha enzi ambapo mimi mwenyewe sikuweza kufikia peke yangu. Kwa hiyo hili ni muhimu sana. Tunapofanya dua, haiwezekani twende hivyo jinsi tulivyo. Na tunapobeba watu katika maombezi, nimekwenda na maneno haya yote mawili kwa sababu moja linategemea sana lingine. Tunapobeba watu kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya maombi maalum, ni muhimu sana kukubali nafasi yetu, kunyenyekea na kushuka, ambacho ni kipimo muhimu sana sana kwa dua. Ikiwa dua zile tunazichukua kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya maombezi tunayojiombea, au tunawabeba wengine katika maombezi, sifa kubwa ni ile ya kushuka, ya kushuka na kujishusha kule. Kama nilivyosema, ina maana kwamba kwake huyo anayejishusha, kipengele cha pili, yeye akishuka lazima Mungu ainuke, lazima Mungu ainuke juu, apewe nafasi ya kuinuliwa juu, na utukufu wake Mungu ung'are. Na pale ndipo ambapo tunaweza tukamuona Mungu na nguvu na uweza wake mkuu kupita kiasi. Bwana Yesu amelifanya hili mara nyingi katika maombezi yake: Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiondoke, si kama mimi nipendavyo, Baba, ikiwezekana hivi. Kujishusha mbele za Mungu na kunyenyekea, kunyenyekea. Na neno linamshuhudia kwamba yeye alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii hata mauti. Nguvu yake Bwana Yesu ilikuwa ni kwenye maombi, kuomba kwa ajili yake mwenyewe akiwa katika mwili, lakini vile vile kuomba kwa ajili ya wale aliokuwa nao. Ile sala yake kubwa tunavyoikumbuka, kuomba, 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 kuomba. Siku nyingine tukipata nafasi nitapenda kuja tu na maombi ya Bwana Yesu peke yake, ukiacha picha hii ya jumla, ili tuweze kupata mfano. Kwa hiyo yeyote anayetaka kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi maalum, sifa hizi mbili ni kubwa. Ninazirudia mara ya nne. Yeye kushuka, lazima ashuke. Na ndio maana mwingine anajikatilia mbali, anajiondoa kabisa kwa watu anapokuingia kwenye dua hizi, au kama ni kufanya dua za maombi yake peke yake, au anafanya intercession kwa niaba ya mtu mwingine, ili kuondoa usumbufu na nini, anajitenga na anakuwa peke yake ili kupata nafasi ile vizuri.
Na kwa kawaida tunatumia muda mrefu sana kuzungumzana na Mungu juu ya hali yetu ya dhambi, hali yetu na madhaifu yetu yote, kujimwaga mbele za Mungu, kujifunua mbele za Mungu pasipo kuficha kitu chochote. Halafu yeye, unajua, unapojishusha mbele za Mungu, na toba ni njia mojawapo nzuri sana ya kujishusha. Unapojishusha, ukuu wa yule mwingine ambaye unajishusha kwake unaonekana, si kwa mamlaka za watu duniani. Maana tunajua kujishusha kwa mamlaka za dunia. Sasa hizi za dunia wakati mwingine zinadanganywa, hata kujishusha kwa uongo na unafiki inawezekana, lakini kwa Mungu haiwezekani. Kwa Mungu ni lazima kushuka kwa dhati, kwa njia ya toba kwa ajili ya dhambi zetu, kuzungumzana na Mungu kwa hali zetu jinsi tulivyo. Mnakumbuka yule ambaye Bwana Yesu anatoa mfano kwamba kulikuwa na Farisayo na yule mtoza ushuru mmoja akipiga kifua akisema, niwie radhi mimi mwenye dhambi, si ndivyo? Na Bwana anasema kwamba yeye yule ameondoka akiwa amefanya nini? Ametakaswa, akiwa amesikilizwa na Mungu. Mungu anapenda sana sana, hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama kukubali hali zetu. Maana tunapojishusha kwa Mungu kwa toba, si kwamba eti tunafanya kitu kipya, ndiyo hali yetu ambayo mara nyingi tunashindana nayo. Naogopa sana watu wale wanaojivika utukufu na kuona kana kwamba yeye ni mtakatifu sana, hata wanakwenda mbele za Mungu na kifua mbele kana kwamba anakwenda kwa rika mwenzake, wanafanana tu na kulingana hivi hivi. Kiburi kile cha maisha ya kiroho. Kuna mmoja nikaambiwa hadithi pale Maramba kwamba aliwahi kuzungumza kwamba mimi hapa dhambi haingii, haioni ndani. Mimi hapa dhambi haioni ndani. Lakini baada ya muda si mrefu akajua kwamba dhambi yake ikawa dhahiri kwa kila mtu. Kujulikana mbele za Mungu kwamba mimi ni mwenye dhambi ni kukiri hali yangu ya kweli. Maana kwa nini niende kwake ikiwa mimi najijua kwamba ni mtakatifu na ninaweza? Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa katika kujishusha na kujidhili ni kule kuikubali hali yetu mbele za Mungu. Dua haifanyi kazi, na ndio maana tunaomba. Mzee Yakobo anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba isivyopasa. Na isivyopasa kwa sababu tunakwenda mbele za Mungu, tunakwenda na dua, ikiwa ni za intercession, kuwaombea wengine au zetu binafsi. Tunarudi mikono mitupu kwa sababu tumeanza vibaya. Lakini kila anayeanza kwa kujishusha na kunyenyekea, hili ni muhimu sana, kujishusha na kunyenyekea, ili Mungu apande juu, akuzwe, atukuzwe, ainuliwe. Hapo ndipo mawasiliano yanapolingana. Kwa asili yetu sisi ni wa pale chini, Mungu wetu yuko juu sana kuliko sisi. Ili kumfikia si kwa kuigiza kujifanya na sisi tuko juu kama yeye, lakini tunamfikia kwa kukubali nafasi yetu kwamba tuko chini sana, ili yeye Bwana mwenyewe kwa yale tunayoyaomba aweze kutuinua kwa kutupa hayo. Hilo ni jambo muhimu sana sana. Na watu wanyenyekevu huomba kwa makusudi. Hebu sasa tusome ile Yakobo pale ili tukumbushwe. Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka wa 8. Waraka wa Yakobo mlango ni ule wa kwanza mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Sasa niwie radhi nisome kutoka hapa kwa sababu ya hivi vipaza sauti hivi. Alafu wewe tu na akili huko. Neno lile linasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua. Tunazungumza mambo ya dua, eh? Amepungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe Kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo kwenda kwa kuamini kwamba Mungu anaweza kunakuja baada ya sisi kukubali kwamba hatuwezi, na lugha ya kukubali kwamba hatuwezi ni lugha ya kunyenyekea. Na hiyo ndiyo ambayo Yakobo anaita kwamba ni hekima. Ni hekima. Na vile vile tuangalie Yakobo akizungumza katika mlango ule wa 4, kinyume chake cha hayo ambayo ameelekeza, mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Basi Roho, mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3, samahani. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Paulo anatueleza hivyo mzee Yakobo, kuomba ipasavyo, kuomba tunapokwenda na kifua mbele, kuomba tunapokwenda tukijiona kana kwamba tunalingana na kufanana na Mungu mwenyewe, ni kuomba kubaya. Kwa hiyo kunyenyekea ni jambo la msingi ili Mungu yeye akapate kuonekana. Na vile vile katika sala ile ya maombezi kama nilivyozungumza, hata kama unataka kunibeba katika maombezi ni lazima ukubali. Kwanza Roho Mtakatifu mwenyewe anakugusa tu, anakuambia kwamba katika hali hii unapotaka kuomba kwa ajili ya Steven na hali yake jinsi ulivyoelezwa na ilivyokugusa, kwa vyovyote vile ni lazima ukubali kushuka kwa ajili yake, kwa ajili yake. Tunapowaombea watu walioko kwenye matatizo, sisi wenyewe tunaowaombea tunatakiwa kuchukua mfano wa hali zao. Katika shida, jamani, tunakuwa wanyonge, tuko chini sana. Yaani mtu akiwa kwenye matatizo hata kutembea anaburuza miguu. Hali ile ile tunayoiona kwa nje na hata katika utu wa ndani tunapokwenda kwa maombi kwa ajili ya watu wa jinsi hiyo, ndivyo tunavyotakiwa kujisikia. Kuna mifano mingi ya dua katika Biblia yetu hii. Katika Agano la Kale, watu wa Mungu ambao waliomba dua, lakini kwa ajili ya muda jinsi tulivyo, kuna Kutoka 33:18 anayeweza kuchukua mistari hiyo. Zaburi ya 83, katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 11, ninawapa tu mistari hiyo, naweza ukaisoma kwa wakati wako. Wafalme wa pili mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sala ile ya Esther mlango wa 4 mstari wa 15, 16. Lakini hata ukichukua mlango mzima wa 17 wa Injili ya Yohana, Injili ile ya Yohana tuliozoea kuisoma ile sala ile kubwa ya kikuhani, intercession, ile pale ambapo Bwana Yesu anasema kwa ajili yao najiweka wakfu mimi mwenyewe, kwa ajili yao najiweka wakfu mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ndio haya anayoyazungumza. Kama unataka kunibeba kwenye maombi, kama unataka kubeba mambo yako mazito kwenye maombi, jiweke wakfu kwa Bwana. Kujiweka wakfu kwa Bwana maana yake ni kujishusha, ni kujidhili, kukubali nafasi ya chini ili Mungu akapate kuinuliwa. Na maombezi yale ambayo tumesema kwamba ni sala ya kuingilia kati kwa ajili ama yako mwenyewe, kwa maana ya kwamba wewe unaingia katikati ya hali yako halisi unayoiona, Kutaka kuipeleka mbele za Mungu kwa njia ya dua, lakini vile vile maombezi kwa maana ya kwamba mimi ninakubeba wewe katika maombi kukupeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapowachukua watu wengine katika maombezi kwa ajili ya mahitaji yao maalum, tunafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, tunaingia katika hali zao, kukubali hali zao jinsi zilivyo, na kwa ajili ya hali zao sisi wenyewe kujiweka wakfu. Kujiweka wakfu kwa maana ya kwamba kujishusha na kujidhili, kunyenyekea, ili ukuu na uweza na utukufu wa Mungu vikapate kuonekana na kuinuliwa juu. Kwa hiyo unafanya jambo hilo la kwanza, na jambo la pili ni jambo lile la kuchukua sasa jambo la mtu huyo mbele za Bwana. Sikumbuki kama inawezekana kumwombea mtu, kumchukua mtu katika maombi pasipo kujiweka wakfu. Sijajua kama inaweza ikawa rahisi hivi. Kama mimi ninaweza kufanya maombezi kwa ajili ya mtu, awe ni mgonjwa, awe ana shida na tatizo lolote lile, labda kama ninaomba juu juu tu. Hembu tuwe kidogo serious tunapozungumza mambo ya maombi. Ndio maana nimekuja na hili jambo, na ndio maana Yakobo anatuambia mnaomba vibaya. Tunachukulia maombi kiurahisi sana, lakini haiwezekani mimi nikubali kukuombea halafu nikafanya tu kwamba ni mambo ya kawaida, ni routine ya kawaida. Hapana. Lazima nikubali ninapokubeba kwenye maombi kwa ajili ya jambo lako na kukubeba katika dua. Ndio maana nimefafanua dua kwa muda wa kutosha ili muone tofauti yake. Lazima nikubali kujitakasa, lakini vile vile nikubali kuomba kweli kwa ajili yako. Sasa kama mimi mwenyewe sijiweki wakfu kwa ajili yako, basi nimefanya ni kama sala ya kawaida. Ni kama sala ya kawaida. Tulipokuwa na rafiki yangu hapa ndani, wakati anaondoka akasema nimuombee. Nimeomba naye sala ya kawaida. Nimeomba naye sala ya kawaida. Nimemwombea mambo yote, lakini ni sala ya kawaida. Lazima nikiri vile. Lakini kwa mfano kesho kutwa nikasikia yuko mahututi na anahitaji maombi, nitabadilika. Nitazama chini zaidi. Nitakwenda chini zaidi. Nitakwenda chini zaidi ili Mungu aende juu sana kwa ajili yake. Hizi ndio tofauti ambazo zipo. Pale nyumbani kwetu tukishinda kwenye baraza pale, wakati mwingine tunapata wageni kwa siku wengi, na wanakuja, wanaingia, wanatoka, tunaomba. Ni kawaida tu. Wachungaji wanaomba na nini. Sasa wakati mwingine tunakamatwa katika hii routine ya kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu. Yaani mtadhania ni tape recorder kamewekwa. Ni ka routine tu kamewekwa kwa kawaida. Kakiendelea na ukaona kwamba, na hata tumechukulia kimzaha, mtu anasema kwamba nina shida kubwa sana, hebu niombee, tunaichukulia kiurahisi kijuujuu. Hapana. Tunazungumza sasa leo juu ya maombi ili kuweza kuona tofauti. Kuna maombi ya kwenda chini na kwenda ndani kwa ajili ya mtu na kwa ajili ya hali fulani. Nadhani hapo tumeelewana juu ya dua na maombezi. Lazima kushuka. Lakini nyingine ambayo ile ya maombezi nimewapa mistari yake. Hebu chukua kwa upande wa maombezi zile intercession. Kwa ajili ya maombezi chukua Zaburi ya 85 mstari wa 7, Zaburi ya 20 mstari wa 9. Nasikitika kwamba hatuwezi kuzisoma. Zaburi ya 132 mstari wa 9, Zaburi ya 28 mstari wa 9. Mnaona Daudi alivyo champion kwenye haya mambo eh? Alafu Zaburi ya 51 mstari wa 10. Kwenye Agano Jipya tuna mifano mingi, lakini nichukue michache. Waefeso 6:19, Wathesalonike, ile ya kwanza ni Waefeso 6:19, Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 2. Lakini pia tunaposoma katika Injili ya Luka Mtakatifu mifano michache, mlango wa 23 mstari wa 34, tunaweza kupata mistari inayozungumzia juu ya maombezi. Ukisoma mistari hii unakuta mara nyingi imeunganika sana maombezi na yale mambo ambayo nimezungumza juu ya dua. Na kwa hiyo hakuna kitu cha kushangaza utaona hivyo.
La mwisho ambalo Paulo analizungumza katika maneno yake yale ni shukrani. Ni shukrani. Hebu nisome Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6, ili nilizungumze hilo kidogo. Pale anaandika Paulo akisema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kule kule tunarudi, na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Angalia ile lugha anayotumia Paulo, pamoja na kushukuru. Yaani mtaomba, mtasali na kuomba pamoja na kushukuru. Dua iwayo yoyote, maombezi yawayo yoyote, kama yameacha nje kushukuru, hayo hayajakamilika. Paulo anatumia neno pamoja, yani unapofanya hayo pamoja na kushukuru. La, katika dunia yetu hii ya leo watu wanapenda kuomba kweli, wanapenda kuombewa, kuomba, hebu nifanyie sala, kushukuru. Ni sisi ni watu wa kutaka kupata tu, kupata tu, kuomba tu, tupewe tu, tupewe tu, tupewe tu. Na ni utamaduni tulioujenga, sio kwa ajili yetu na Mungu. Hii ni sura ya jamii, jamii ya watu wanaotaka kupewa tu, lakini hawana muda wa kushukuru. Jamii ya naomba, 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 naomba. Watu wataka wanakwenda kwa mitume na manabii kuomba wapate magari, wapate nyumba kubwa nzuri. Wengine wanaomba wapate ni hii vibali vya kwenda Ulaya. Kuomba, kuomba, kuomba. Lakini Paulo anaweka pale kuomba pamoja na kushukuru. Neno lile analiweka pamoja na kushukuru, na kusoma katika lugha ya Kiyunani ilivyounganika ni kama yale maneno nilivyoambia vile viunganisho na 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 pamoja, ina uzito zaidi. Unapoomba usisahau kushukuru. Huo ndio mlango wa, au ndio kibali cha wewe kesho kutwa kuweza kujihudhurisha mbele za Mungu. Unapoomba na kusahau kushukuru, unafunga mlango wa kesho kwenda na maombi. Sala ya shukrani ndio usukani kwa safari ya kupokea toka kwa Mungu yale ambayo tunayaomba. Ndio usukani. Na ikiwa sisi tuna wenyewe tu katika maisha yetu ya kila siku, wewe unaonaje kila siku pale nyumbani kuna mtu anakuja anaomba. Anaomba tu kila siku, akiomba ukishampa anaondoka, hata hasemi asante, anaondoka tu. Utajisikiaje? Ikiwa sisi wanadamu tunajisikia vibaya, na wakati mwingine wanasema kwamba amekuja yule mtu ambaye anaomba tu, yani hajui kushukuru. Hata ule ukarimu kwake unapungua, si ndivyo? Lakini kuna mtu ambaye umempa kidogo, atashukuru huyo. Namkumbuka baba dini wangu Mchungaji Dr. Ngugi aliyewahi kusema, ilikuwa tukipita kwenye sharika kule tukizungumza, akisimama mwishoni kushukuru, asema jamani, yaani tumefanyiwa ukarimu mpaka tunaona aibu. Yaani unafanyiwa ukarimu mpaka unaona aibu. Ni shukrani ya kiwango cha juu. Na labda ndio maana miaka yote ambayo tumekuwa kwenye utumishi ilikuwa kila tunapopita hatujawahi kuingiza mguu na kutoka mahali, hatujawahi kuomba zawadi, lakini hatujawahi kuacha kuandaliwa zawadi. Nakumbuka siku moja tulikwenda mahali fulani tena hatukuwa kwamba tumepanga sana na kuni, lakini wale watu walihangaika, hamuondoki hapa, na kweli wakaenda wakatafuta zawadi kwa ajili yetu. Ni kwa sababu ya shukrani. Kila aliposimama baba dini wakati ule akitoa ile shukrani yake unaiona. Yaani anashukuru mpaka hata na mimi nashangaa kwamba Mungu amempa kipawa cha kushukuru huyu mtu. Jamani, mmetukirimia mpaka tunaona aibu. Ni moyo wa shukrani wenye unyenyekevu wa kiwango cha juu. Kwa sababu tunapokea Tusiyoyastahili, si haki yetu Mungu kutupa. Anatupa kwa sababu ya upendo wake na kutuhurumia kwake, si stahili yetu. Ni kweli kama watoto wake tunastahili, kama baba na mama anavyostahili kutunza watoto wake, lakini si kwamba kila baba na mama akikupa ni haki yako, lazima ushukuru, maana na yeye amehangaika kwa ajili yako. Na Paulo analiweka jambo hili kwamba mnapoomba iwe ni pamoja na kushukuru, ili kuugusa moyo wa Mungu. Mimi ninadhani moyo wa Mungu tunaugusa zaidi tunapomshukuru. Na ndio maana watu wengine anapomaliza maombi yake anamaliza kwa shukrani. Najifunze kuomba. Bwana Yesu anasema mnapoomba muamini kwamba mmefanya nini? Mmekwisha kupokea. Maana yake ni kwamba ikuingie katika moyo wako, na kwa kuamini kabisa kwamba ulioyaomba Mungu ameyajibu. Kwa hiyo shukuru kabisa. Shukuru kabisa. Na yeye anayefanya hivyo anaugusa moyo wa Mungu. Na ndio maana anasema kwamba shukrani, sala ya shukrani, na ipe nafasi, sio kufanya juu juu, ipe nafasi. Ipe nafasi. Ni nani ambaye anaweza kushinda siku nzima akafunga kwa ajili ya kushukuru tu? Ni wangapi? Ni wangapi? Yaani ukimwona mtu anaweza kushinda siku nzima kwamba siku ya leo nimefunga mimi, leo hivi dua yangu mimi sisemi kitu kingine mbele za Mungu ni zaidi ya kumshukuru tu, kumshukuru tu, kumshukuru tu. Mtu huyo muogope. Na sijui kama wako wangapi, na sijui kama hata mimi nimo, sijui. Shukrani ni lazima kwa ajili ya utajiri wa maisha ya Wakristo, pasipo kujali tumo katika hali gani. Yaani kushukuru ni lazima. Bwana Yesu ana maana kwamba ninapoomba kama niko kitandani, nikishamaliza kumwambia Bwana aniponye, nimepeleka dua yangu, nimepeleka maombezi ya watu, kushukuru. Hata kama bado una keha keha, shukuru. Shukuru. Nani anayejua kwamba labda hata mauti yako ndio uzima wako? Nani anajua? Wakati mwingine unajua, napenda lugha ile watu wanaosema kwamba amepumzika bwana. Amepumzika. Yaani mtu anaugua, amefanya yote lakini ameitwa, amepumzika. Maana hata hivyo tunachokifanya ni kuahirisha tu. Na Mungu anajua sana wakati mzuri wa kutuita na wakati wa kutuacha kwa makusudi anayoyajua yeye. Na ndipo Paulo anaposema pamoja na kushukuru. Hata kama hali ikoje, usije ukasahau hilo. Kwa sababu kuondoka pasipo kushukuru ni sawasawa na kupewa pasipo kushukuru. Na Mungu atusaidie sana katika kuyakumbuka mambo haya. Pasipo kujali tumo katika hali gani, tujifunze kumshukuru Mungu. Na hii ndiyo hali ya kujenga roho ya shukrani. Kama utajifunza kuwa na maneno mengi ya kushukuru kuliko ya kuomba, wewe umeusogelea utakatifu na ukamilifu kuliko ilivyokuwa jana na juzi. Na Mungu atusaidie hapa. Kuna mistari mingi sana ya kushukuru hapa. Zaburi ya 7 mstari wa 17, Zaburi ya 7 mstari wa 17, Zaburi ya 107 mstari wa kwanza, Zaburi ya 9 mstari wa kwanza, Zaburi ya 35 mstari wa 18, Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mstari wa 3, Zaburi ile ya 100 mstari wa 4, Zaburi ya 106 mstari wa kwanza, Zaburi ya 107 ukisoma mle ndani utaona sehemu nyingi, 118 mtangu mstari wa kwanza pale. Tuna kwenye sehemu nyingine ukimwacha Daudi ambaye ni bingwa wa kushukuru. Na mimi ninaamini kwamba Daudi alipendwa na Mungu kwa sababu ya shukrani. Jamani, Daudi anashukuru. Daudi anashukuru. Soma vizuri hizo Zaburi. Daudi anashukuru. Anashukuru. Ukipewa kushukuru umepewa kipawa kikubwa sana. Na wewe utakuwa mtoto mzuri wa Mungu. Mwa kabisa kabisa. Danieli katika mlango wa 2 mstari wa 23 pana maneno mazuri sana pale. Lakini kwenye Agano Jipya Paulo anaasa sana kwa Waefeso mlango wa 5 mstari wa 18 mpaka 20. Filipi pale tuliposoma mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7.
Kolosai mstari wa 2, mstari wa 6 7, Kolosai tena mlango wa 3 15 mpaka 17, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka 18, kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 28 na 29, Waebrania mlango wa 13 mstari wa 15 na 16. Ndugu zangu, ni muhimu sana tukumbushwe maeneo haya muhimu matatu, nguzo hizi tatu ambazo zinabebwa katika sala. Sala katika ujumla wake ni sala za aina yote, lakini ukitaka kwenda ndani zaidi kuna sala ya dua, ukitaka kwenda ndani zaidi kuna sala ya maombezi, na ukitaka kwenda ndani zaidi kuna sala ya shukrani. Hizi kuzitofautisha na kuzikumbuka, kuziunganisha, zina maana zinakwenda pamoja mara kwa mara, ndipo ulipo ukamilifu wa muombaji. Na ni vizuri kujua ili hata tunapoomba tuwe tunajua tunaomba sala ya jinsi gani. Na Mungu mwenyewe atukumbushe mambo haya muhimu. Si imekuwa kwa ajili ya muda hatukuweza kusoma mistari ile, lakini kama nilivyoitaja, hebu jaribu kuipitia na kuiona baadhi ya mistari hiyo ambayo nimeitaja. Utayaona yale ambayo nimeyazungumza jinsi yanavyoonekana na kusomeka kwa wale ambao wamebaki kuwa mfano katika Biblia. Na Mungu atubariki sana tunapoendelea kuwa waombaji wazuri, lakini waombaji wasiosahau kushukuru, maana shukrani ni sehemu ya maombi. Na tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako mwingi kwetu. Umetukumbusha mambo makubwa katika muundo wa sala na mambo yanayoshikilia sala, kwamba katika kuomba tunakuja mbele zako kwa dua, tunakuja mbele zako kwa ajili ya maombezi, kuwaombea wengine na kuombea hali zetu sisi. Tunakuja mbele zako kwa kukushukuru. Katika haya yote unatuonyesha wazi kwamba Mungu kwa kila njia una namna ya kutujibu. Sifa kubwa katika kuyafanya hayo ni kukubali kushuka. Kushuka sana ili wewe Mungu ukapate kuongezeka sana. Kujidhili sana ili wewe Mungu ukapate kutukuzwa sana. Na kila wakati tunapoomba tukumbuke kwamba tumekushapokea, tukushukuru wewe. Katukumbushe zaidi na zaidi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu hata yale ambayo hatukuweza kuyasema na kuyasikia. Na endelea kutufanya kuwa wanafunzi wema, ukituingiza kwa vitendo katika kukuomba wewe na kukushukuru. Tubariki katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.